Tukavyo saidianeni na hapa miaka 50 kuanzia leo mpaka miaka 50, nataka mje mlijibu hili kwamba je, Ibn Taymiyyah hapa alikuwa ni mkweli ama ni mrongo? Lakini si hivyo tu,
Na mimi nimueleze, kuna mshairi alisema, la ahjuka liannaka ahla hajwi walakin ujaribu fika dharbi fahal arun ala shafarati saifi idha jarabtuha fi jildi kalbi.
Ibn Taymiyyah hafai kuitwa Sheikhul Islam. Na tushaeleza katika vikao ambavyo kwamba vilivyopita ya kwamba yani itlaqu Sheikhul Islam, yani kumuita mtu Sheikhul Islam yoyote yule haifai. Na lau ingelikuwa yafaa kuitwa Sheikhul Islam basi ingelikuwa ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini Mtume haitwi Sheikhul Islam. Wafuasi wake wakubwa hawaitwi Sheikhul Islam. Kina Alimamu Ali hawaitwi Sheikhul Islam. Mpaka anakuja Ibn Taymiyyah ndo anaitwa Sheikhul Islam. Tosema haifai kuitwa Sheikhul Islam mwanazuoni yote, ama ikiwa ni mujassima, ni mubtadia kama hawa kina Ibn Taymiyyah, inakuwa ni haramu kabisa. Na nishai kueleza katika moja ya vitabu vyangu kwamba hakuna mtu yoyote mwenye akili sawasawa anaweza kumuita Ibn Taymiyyah kuwa ni Sheikhul Islam.
Tutataja kuwa lakabu ya kuitwa mtu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah hakuanza kuitwa nayo tu Sheikhul Islam, bali walianza kuitwa maswahaba. Na tena ukirudi kwenye vitabu vyao vya Kishia, mfano kuna kitabu kinaitwa Ash-Shafi fil Imama cha Ash-Sharif al-Murtada, juzuu ya 3 kuanzia safa ya 93. Haya maneno ambayo nitayanukuu mtayakuta hapo. Lakini kwenye vitabu vyetu pia vya Ahlu Sunna hayo maneno yapo. Mfano kitabu Al-Mudawwanatu al-Fiqhiyya ala madhhabi as-Sadati al-Malikiyya, maneno yasema hivi. Maana huyu bwana yasema kwamba Sheikhul Islam haifai mtu kuitwa, si Ibn Taymiyyah tu. Ukimuita Ibn Taymiyyah Sheikhul Islam umekufuru. Kumuita shekhe mwingine Sheikhul Islam haifai.
Ibn Taymiyyah hafai kuitwa Sheikhul Islam. Na tushaeleza katika vikao ambavyo kwamba vilivyopita ya kwamba yani itlaqu Sheikhul Islam, yani kumuita mtu Sheikhul Islam yoyote yule haifai. Na lau ingelikuwa yafaa kuitwa Sheikhul Islam basi ingelikuwa ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini Mtume haitwi Sheikhul Islam. Wafuasi wake wakubwa hawaitwi Sheikhul Islam. Kina Alimamu Ali hawaitwi Sheikhul Islam. Mpaka anakuja Ibn Taymiyyah ndo anaitwa Sheikhul Islam. Tosema haifai kuitwa Sheikhul Islam mwanazuoni yote.
Je, haya maneno ni kweli? Ndugu zangu Waislamu, narudia tena maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah aliposema Mashia hawana nukuu sahihi. Na Sheikh Islam Ibn Taymiyyah pia asema fitna ina njia mbili tu. Njia ya kwanza ima ni dhaifu ilmi, udhaifu wa kielimu, au dhaifu katika subra, na ujinga ndio asili ya shari zote. Maneno yasema hivi kuonyesha kwamba mtu wa kwanza hakuwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kuitwa haya maneno. Amma qauluhum Sheikhul Islam fa awwalu man qilat fihi Abu Bakar wa Umar. Mtu wa kwanza kuitwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, mtu wa kwanza kuitwa Sheikhul Islam alikuwa ni Abu Bakar na Umar radhiyallahu anhu, viumbe ambao kwa Mashia wanawaona kuwa ni watu wa motoni. Maana kwenye vitabu vya Kishia, mfano kitabu cha Al-Kulaini asema, amekadua kwenye kitabu chake, yani Mashia wakiswali wakimaliza wanatakiwa kuiomba ile dua yasema, Allahumma la'an sanamai Quraish, ewe Allah yalaani masanamu mawili ya Kikureishi, yani anamkusudia Abubakari wa Umar. Kwa hiyo mtu wa kwanza kuitwa Sheikhul Islam ni Abu Bakar na Umar, na riwaya hiyo imesimuliwa na Ali ibn Abi Talib.
Radiyallahu anhu qala, asema Abu Bakarin wa Umaru imam al-huda wa shaykh al-islami wal muqtada bihima ba'da rasulillahi sallallahu alayhi wasallam man ittaba'ahuma hudiya ila siratin mustaqim. Ali mwenyewe asema Abu Bakar na Umar ni maimamu wawili, ni maimamu wa muongozo na ni mashekhe wa Kiislamu, na wao ndio huigwa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halafu anakuja tu karuwaibidhwa hivi kanasema haifai kumuita mtu Sheikhul Islam. Umesoma wapi wewe? Umesoma wapi wewe? Nani amekusomesha hivyo? Nani amekuambia hivyo? Kisha haya maneno nimesema yanapatikana hata kwenye vitabu vya Kishia, Ash-Shafi fil Imama, maneno haya yanapatikana. Al-Mudawwana Al-Fiqhiyya ala Sadati Al-Malikiyya, maneno haya yanapatikana. Lakini si hivyo tu, wa awwalu man qilat fihi min al-ulamai Abdullah ibn Mubarak, katika matabi wa kwanza kuitwa Sheikhul Islam ni Abdullah ibn Mubarak, luqiba bi Sheikh al-Islam. Wa fi istilahi inda ahli al-fununi, kama alikuwa haelewi maana ya Sheikhul Islam, na kama kuna mtu alikuwa hajui, tukisema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam Abdul Wahhab, Sheikhul Islam Imam An-Nawawi, tunakusudia nini? Elewa hivi, kwa watu wa istilahi, watu wa sheria, wao Sheikhul Islam, neno Sheikhul Islam wanakusudia anna Sheikh al-Islam huwa man jamaa fununa adida, ni yule aliyekusanya fani nyingi, ni yule aliyekusanya fani nyingi. Na si hivyo tu, haitwi mtu tu kwamba ni Sheikhul Islam, si lakabu hiyo tu. Kuna Shamsuddin, kuna Muhyiddin, kuna Nuruddin, zote hizi ni lakabu. Hakuanza kuitwa nazo lakabu hizi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, walianza kuitwa maswahaba, kisha wakaja matabi'i, ndo wakaja mashekhe kina Ibn Taymiyyah. Lakini chuki ndo zamfanya mtu akafikia kusema maneno hayo. Na Sheikh Saleh Al-Uthaymeen rahmatullahi alayhi alisema kumuita mtu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah haina maana ya itlaq, kwa maana kuwa yeye ndio Uislamu wote ako nao, yani tukiwa na mambo twarejea kwake. Hapana. Lakini mwanachuoni anapoitwa Sheikhul Islam, manake annahu sheikhun kabir lahu qadamu sidqin fil Islam, ni yule ambaye yuko na hadhi, yuko na sehemu katika Uislamu, amekusanya fani mbalimbali za ilmu, ndio huitwa Sheikhul Islam. Hiyo ni majazi, kwani leo mtu akiitwa baharul ilmi ni kwa maana yeye ni bahari. Hivyo unaweza kumfananisha mtu na bahari. Bahari iko na fadhila nyingi kuliko mtu, lakini mtu anafananishwa na bahari pale ambapo yuko na fadhila fulani ambazo zinapatikana kwake, kama ambavyo bahari kuna fadhila nyingi zinapatikana katika bahari. Kwa hiyo hii ala sabili ni majazi. Kama ulikuwa hilo ulitambui, basi ulitambue kuwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ameitwa kwa sababu hii, na yeye si wa kwanza kuitwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi. Lakini pia wanawachuoni walimsifia.
Na nishai kueleza katika moja ya vitabu vyangu kwamba hakuna mtu yoyote mwenye akili sawasawa anaweza kumuita Ibn Taymiyyah kuwa ni Sheikhul Islam. Kwamba hakuna mtu yoyote mwenye akili sawasawa anaweza kumuita Ibn Taymiyyah kuwa ni Sheikhul Islam.
Al-Hafidh Jalaluddin Suyuti rahimahullah katika Al-Uqud Ad-Durriya, Al-Hafidh Jalaluddin Suyuti rahmatullahi alayhi asema Ibn Taymiyyah ash-Shaykh al-Imamu al-Allamatu al-Hafidhu an-Naqidu al-Faqihu al-Mujtahidu al-Mufassiru al-Bari'u Sheikhul Islami. Hizi zote ni madhu, ni sifa anampa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Anasema kwanza ni ash-shaykhu, ni sheikh. Wewe ushekhe hujafikia, sio ushekhe wa umri wala sio ushekhe wa elimu, yani bara hauko wala pwani hauko. Ibn Taymiyyah Jalaluddin Suyuti asema Ibn Taymiyyah yeye ni ash-shaykhu, ni shekhe. Si hivyo tu, ni al-imamu, ni imamu, al-allamatu ni al-allama, al-hafidhu ni al-hafidh, an-naqidu ni mkosoaji. An-naqid ni moja katika fani ambazo ni wachache katika wanaochuoni wako na sifa hii ya an-naqdu. Al-Hafidh Ibn Hajar anamsifu Sheikhul Islam kwamba ni katika an-naqid, katika nuqadi. Anaweza akisoma hadithi na wakajua ila za hadithi, ima ila hiyo iwe ni khafia au iwe ni dhahir. Tofauti mimi na wewe hatujui mpaka uambiwe kwamba hapa bwana pana ila, hapa pana ila dhahir, pana ila khafi. Kisha anasema ni al-faqihu, ni al-mujtahidi, ni al-mufassir al-bari, tena ni mufassiri aliyezama, nadiratul asr. Tena Jalaluddin Suyuti asema Ibn Taymiyyah ni katika watu ambao ni wachache katika zama zake, yani katika watu ambao ni nadira kuwapata. Taqiyuddin Abu al-Abbas Ahmad al-Mufti Shihabuddin Abdul Halim Ibn al-Imam al-Mujtahid Sheikh al-Islam Majduddin Abdussalam Ibn Abdullah Ibn Abi Qasim al-Harrani, ahadul a'lami, mmoja katika watambuzi. Kwa hiyo huyu hakuwa mtu mdogo, ni mtu mkubwa sana. Lakini katika Tabaqatul Huffadhi kuanzia sofa 516 mpaka 17, Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Haytami, sio Al-Asqalani, Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Haytami ambaye huyu ni katika muhakiki pia, katika muhakiki Shafi'iyya, min kibari fuqaha Shafi'iyya, ambaye alikufa mwaka 974. Ibn Hajar Al-Haytami alikuja kumkosoa na kumsema vibaya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, na akamtuhumu mno kwa kauli ya tajsimu na tashbihi wa kabaihi al-i'tiqadati, na itikadi mbovu mbovu zile mbaya mbaya zote akamnasibishia. Lakini alhamdulillah, wakaja wahakiki wakaja kumkosoa Ibn Hajar al-Haytami kwamba hapana, tuhuma ulizomtuhumu nazo Sheikhul Islam si za kweli, na ukitaka kulijua hilo usisome vitabu vya maadui zake, soma vitabu vyake mwenyewe. Akaja mwanachuoni ambaye anaitwa Sheikh Ibn Nasiruddin Ad-Dimishqi, akaandika kitabu akakiita Ar-Raddul Wafir ala man zama anna man samma Ibn Taymiyyah Sheikh al-Islam kafir. Ndani ya kitabu hicho akamtakasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi. Kitabu hiki ni radi kwa mmoja katika watu ambao wanataasub katika madhhabu ya Hanafia, zama annahu la yajuzu tasmiyatu Ibn Taymiyyah bi Sheikh al-Islam. Mtu huyu alidai kwamba haijuzu kumuita Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, kumpa lakabu hii ya Sheikh al-Islam. Kitabu hiki Ar-Raddul Wafir ukikisoma, Nasiruddin Ad-Dimishqi ametaja 85 imaman. Maimamu hao wote walimuita Sheikhul Islam, wakampa lakabu hii ya Sheikhul Islam. Mmoja katika hao ni Jalaluddin Suyuti.
Na kitabu hiki Ar-Raddul Wafir alipokisoma Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahmatullahi alayhi, akasema Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani asema kama Sheikhul Islam asingekuwa na mwanafunzi kama Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah asingekuwa na manaqib isipokuwa manaqibi zile alizokuwa nazo mwanafunzi wake, zile fadhila zake alizokuwa nazo mwanafunzi wake, basi hilo tu lingetosha kuonyesha kwamba Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alikuwa na idhami manzilati, ni kuonyesha kwamba manzila yake ilikuwa ni kubwa mno. Fakaifa waqad shuhida lahu bitaqaddumi fil ulum, Sheikhul Islam watu wametolea ushuhuda kwamba huyu bwana ametangulia mno katika ilmu.
Mujallad wa pili ukurasa wa 489 amesema maneno yafuatayo. Akifungua kabisa anasema walaqad shahadtu min firasati Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu umuran ajiba. Anasema hakika nimeshuhudilia katika firasa ya Sheikhul Islam. Firasa ni yale maono ya ndani kabisa ambayo kwamba mtu anakuwa anaona mambo ambayo kwamba hayaonekani kidhahir, ambayo kwamba Mwenyezi Mungu huwafungulia waumini taban. Anasema nimeshuhudia mambo ya ajabu, wama lam yushahiduhu minha a'zam, na yale ambayo kwamba sijashuhudia ni makubwa. Wa waqa'i'u firasatihi tastad'i sifran dhakhman, asema wa waqa'i'u firasatihi, na matukio ya firasa yake, maono ya Ibn Taymiyyah ndani, tastad'i sifran dhakhman, asema hayo ili tuweze kudhibiti yahitaji jitabu kubwa kweli kweli. Alhasil, akaeleza maneno alioeleza hapa, lakini mahalu shahidi ni hapa. Thumma akhbara nnasa, kisha akawapa habari watu, wal umaraa, na viongozi maamiri, sanata 702, mwaka 702, lamma taharakat tattaru wa qasadu shama, wakati jeshi la Tatar lilipotaharaki, lilipotoka la kusudia mji wa Sham. Aliwaambiaje? Anna dairata wal hazimata alaihim, ya kwamba mzunguko na kushindwa utakuwa ni kwa jeshi la Tatar. Wa anna dhafara wan nasra lilmuslimina, hakika ushindi na nusra itakuwa ni ya Waislamu. Wa aqsama ala dhalika, na akaapa juu ya hilo, akthara min 70 yaminan, zaidi ya yamini 70. Yani anasema tu bwana Tatari atashindwa na Waislamu ndio watakaoshinda na ndio watakaopata nusra, na akiapa zaidi ya yamini 70. Fayuqalu lahu, alipokuwa akiapa anaambiwa qul insha Allahu, sema akipenda Mwenyezi Mungu. Yani usiseme tu bwana watashindwa hawa na hawa watashinda, sema insha Allah. Anaambiwa hivyo Sheikhul Islami hawezi hata kusema insha Allah. Fayaqul, Ibn Taymiyyah yosema insha Allahu tahqiqan la ta'liqan. Allahu akbar, subhanallah. Asema insha Allahu tahqiqan la ta'liqan, yani Mwenyezi Mungu atataka tu, sio akitaka, atataka tu. Kuna kusema insha Allahu ta'liqan, yani Mungu akipenda, manake umelifungamanisha lile jambo lako na mashia ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Bwana, baada dhuhuri mathalan nitaenda Kariakoo, akipenda Mwenyezi Mungu baada dhuhuri nitaenda Kariakoo. Manake asipopenda huwezi kwenda, si ndio? Waweza kupatikana sababu yote, waweza kupatikana ugonjwa, waweza kupatikana sababu yote usende insha Allah. Alafu kuna kusema insha Allahu tahqiqan, hivi ni vitu vile tofauti. Kuna ta'liqan ni kwamba akipenda Mwenyezi Mungu, tahqiqan ni kwamba apende asipende itakuwa ni hivyo hivyo. Kwa hivyo ndio maana haya maneno. Kwa hivyo Ibn Taymiyyah hakusema insha Allahu ta'liqan, la, akasema insha Allahu tahqiqan la ta'liqan. Yani akaongeza kabisa, msije mkafikiri kwamba ni taaliki kama hii insha Allahu yenu mliofundishwa na Mwenyezi Mungu na Mtume. Hii ni ya kwangu kwamba apende asipende ni hivyo. Allahu akbar. Wasami'tuhu yaqulu dhalika, mwanafunzi wake Ibn Qayyim asema nikamsikia mwenyewe Ibn Taymiyyah alisema hilo. Qala, amesema Ibn Taymiyyah sasa, falamma aktharu alayya, watu waliponikithirishia maneno kuniambia sema insha Allah, sema insha Allah, qultu, nikasema. Ibn Taymiyyah asema la tukthiru, musiniletee maneno mingi, musiniletee story nyingi. Kataba Allahu ta'ala fi lawhi lmahfudhi, Mwenyezi Mungu ameliandika hilo katika Lauhul Mahfudh. Annahum mahzumuna, kwamba wao watashindwa, fi hadhihi lkarrati, katika mara hii, wa anna nasra lijuyushi lmuslimina, hakika nusra itakuwa ni majeshi ya Waislamu. Piga mstari hapo. Kataba Allahu fi lauhil mahfudh, Mwenyezi Mungu ameandika katika nini?
Mzungumzaji amesema haya maneno si sahihi, haya maneno ni sahihi. Kwa nini? Kwa sababu kwanza umesema au hayo maneno umeyanukuu kwenye kitabu Madariju Salikin katika mlango wa Alfirasa, babu Alfirasa. Soma kitabu Alfirasatul Marudhiya ila Siyasati Shar'iyya cha Ibn al-Qayyim, kasome uone nini maana ya firasa. Halafu je, firasa ilianzia kwa Ibn Taymiyyah? Kwa sababu firasa maana yake ni nuru yakdhifuhu Allahu ala qalbi abdi, ni nuru ambayo Allah humpatia mja wake. Hakadha arafa alulama. Firasa kwa maana mtu anakuwa na maono fulani ya mbali, na firasa hii haikuanza kwa Ibn Taymiyyah, walianza kina Abubakari, kina Omar, kina Uthman. Sahaba Abubakari alikuwa na mtoto anaitwa Ummu Kulthum. Yule mtoto kabla hajazaliwa, Abubakari alisema huyu mtoto huyu atakayezaliwa atakuwa ni wa kike, na yule mtoto alizaliwa akawa ni mtoto wa kike. Je, Abubakari alikuwa akijua ghaibu? Je, Abubakari alikuwa akijua ghaibu? Siku nyingine kuna watu waliingia nyumbani kwa Uthman, ni kwa watu kama wawili hivi. Mmoja alikuwa ametoka kumtazama mwanamke. Walipoingia, Uthman akamwambia yule mtu mmoja, hebu ondoka bwana, yaani mnaingia nyumbani kwangu hali ya kuwa macho yenu yametoka kuzini. Je, Uthmani alijuaje kwamba yule bwana alitoka kumwangalia mwanamke? Ni elimu ambayo kuna maono unayaona tofauti na watu wengine. Haya ni masala yako. Firasa ziko nyingi, sitotaka kufungua halaka kutaja hizi firasa, ila ninasubiri aje apinge hizi za kina Abubakari na kina Uthman na huyu sahaba, alafu tumtajie firasa nyingi ambazo ziliwatokea masahaba tena baada ya mtume ameshafariki. Alichofanya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ni firasa, kama ambavyo firasa huwatokea watu wengi wanakuwa na maono ya mbali. Ibn Taymiyyah alisema, wallahi leo hawa watashindwa vita hawa. Ndio akaambiwa sema insha Allah, akasema insha Allah tahqiqan, nalithibitisha hilo. Ukisoma kitabu Al-Bidayatu wan Nihaya cha mwanachuoni Ibn Kathir rahmatullahi alayhi, mjallad wa 18 kuanzia ukurasa wa 23, Al-Hafidh Ibn Hajar, Al-Hafidh Ibn Kathir rahmatullahi alayhi, baada ya kukiweka hiki kisa akasema, wa kana yataawalu fi dhalika ashyaa min kitabillah. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah aliposema kwamba wallahi tutawashinda leo hawa, tena anasema tahqiqan, kwa kulithibitisha hilo, yataawalu, alikuwa amefanya jitihada katika kitabu cha Allah, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala asema thumma bughiya alayhi la yansurannahu Allah, yule ambaye amefanyiwa dhulma Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kumnusuru, atampa ushindi. Ibn Kathir asema jitihada ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alichokifanya alikuwa ametumia dalili hii. Na aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala aliposema inna lanansuru rusulana, hakika sisi tutawanusuru mitume wetu, walladhina amanu fil hayati dunya, na wale walioamini. Kisha Ibn Taymiyyah akasema, akawaambia kataba Allahu ta'ala fil lawhil mahfudh, Allah ameliandika hilo katika lawhil mahfudh. Kwa nini amesema hivi? Kwa sababu ameshaona kwamba kweli kwa hiki ninachokiona leo hawa watashindwa, na hilo tayari Allah ameshaliandika. Kwa hiyo Ibn Kathiri akaja kusema kwamba hapa Ibn Taymiyyah kana yataawalu, alikuwa amejitahidi na dalili aliyokuwa ametumia ni hii, thumma bughiya alayhi la yansurannahu Allah.
Kwa hiyo itabakia kwamba hii ilikuwa ni firasa, na firasa ni jambo ambalo ni mujmaun alaiha, ni jambo lipo, na tumetaja kwamba moja katika firasa ni kuwa Abu Bakar yeye alisema wakati mkewe yuko na mimba, akasema huyu mtoto atakayezaliwa atakuwa ni wa kike. Halafu Abu Bakar kipindi hicho anazungumza ya maneno, teknolojia ilikuwa iko chini, alijuaje? Sahaba Uthman wameingia watu wawili nyumbani kwake, akasema huyu mmoja ametoka kumtazama mwanamke, na ni kweli. Alijuaje Uthman? Ndio maana tukasema hiyo ni firasa, na firasa ipo kwenye vitabu, na firasa hawawezi wakaielewa watu ambao hawana ilmu. Firasa wataielewa watu ambao wako na ilmu. Nimekuelekeza, rudi kwenye kitabu Alfirasatul Marudhiya ila Siyasati Shar'iyya. Hata hicho hicho kitabu Madariju Salikin, Ibn al-Qayyim al-Jawzi ameieleza firasa kwa kina kabisa. Somo upate faida, usinukuu tu maneno kabla hujajua uhalisia wake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wahi ulishakatika, kilichobakia tu ni bisharati kwa watu wema. Hadithi ziko wazi. Na la kumalizia, ajabu katika vitabu vya Mashia. Ukienda kwenye kitabu Anwarul Wilaya li Ayati Llahi Al-Akhundi Mula Zainul Abidin, kuna majina magumu kweli kweli, katika ukurasa ambaye alifariki mwaka 1409, katika ukurasa 440 asema huyu mwanachuoni wa Kishia, laysa fi bauli al-a'immati wa ghaitihim istikhbathun, hakuna katika mkojo wa maimamu zetu na vinyesi vyao istikhbath, hakuna kuona kwamba kuna uchafu pale, hakuna uchafu pale, wala natnu wala qadhara, wala hakuna harufu wala hakuna uchafu. Bal huma kalmiski al-adfar, bali kama miski vile. Bal man shariba baulahum, bali atakayekunywa mkojo wa maimamu wa Kishia, wa ghaitahum, na vinyesi vyao, wa damahum, na damu zao, yuharrimu Allahu alayhi an-nar, basi Allah atamharamishia mtu huyo kuingia motoni. Wastaujaba dukhul aljanna, wastaujaba dukhul aljanna, na kitendo hicho kitamfanya yeye aingie peponi. Rudi kwenye kitabu Anwarul Wilaya. Kitabu kingine ambacho kinaitwa Al-Kafi, katika kitabu Al-Hajj, kitabu Al-Hujja, babu mawalidi al-aimma, juzu ya kwanza ukurasa 319, anasema Abu Ja'far, qala Abu Ja'far lilimami ashru alamati, ana imamu alama 10. Yuladu mutahhiran au mutahharan, anazaliwa akiwa ametoharishwa, makhtunan, akiwa ametahiriwa. Wa idha waqa ala al-ardi waqa ala rahatihi rafi'an sautahu bishahadataini. Anasema imamu wa Kishia anapozaliwa huwa hatoki kichwa kichwa tu, anatoka na mikono yake, anasimama na mikono yake, yani anadondoka katika ardhi kupitia mikono yake. Rafi'an sautahu, akiwa amenyanyua sauti yake, bishahadataini, kwa shahada mbili. Wala yajnubu, wala hapati na janaba huyo. Watanamu ainuhu, macho yake yalala. Wala yanamu qalbuhu, wala moyo wake haulali. Wala yatathaabu, wala yeye hapigi ile miayo, hapigi miayo. Imamwakishia hao wamekuwa miti vile, ni majamidi, yani wameganda tu. Yani kaeleza maneno mengi, kisha akasema fusauhu wa dhiratuhu Wa ghaituhu karihi lmiski, akijamba ule kama ameharisha, kama ameshuta, basi ile harufu ile ni kama miski. Je, haya maneno nyinyi mashia mnayaonaje? Tunataka tumuoneshie bwana akila mavi ya imamu wao, tunataka tumuoneshie akinywa mikojo ya mashehe zao, kwa sababu vitabu vyasema hivyo, vitabu vya kishia vyasema hivyo. Twakuuliza wewe mshia, lini wewe ulikunywa mkojo wa shekhe wako? Vitabu vya kishia vyasema hivyo, mkanywe mikojo ya mashehe zenu. Shekhe akikojoa, nenda ukachukua ule mkojo ikinga kama vile juisi afu kunywa. Ndio maana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akasema hawa watu hawa ni akdhabul khalqi fi naqliyati wa min ajhalil khalqi fil aqliyati, la aqlan sarihu wala naqlan sahihu, hawana akili ya wazi hao. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya aliyoyazungumza, na tumejaribu kadiri ya kubainisha kadiri al-imkan. Na mimi nimueleze, kuna mshairi alisema, la ahjuka liannaka ahla hajwi walakin ujaribu fika darbi fahal arun ala shafarati saifi idha jarabtuha fi jildi kalbi. Antara sema la ahjuka liannaka ahla hajwi, sikutukani labda ukajua kwamba mimi na wewe tunaendana. Walakin ujaribu fika dharbi, huwa ninajaribu yale mapigo tu. Fahal arun ala shafarati saifi, kwani kuna aibu katika upanga wangu. Idha jarabtuha fi jildi kalbi, hivi kuna aibu mimi panga langu nikiamua kumkata mbwa nitachekwa? Siwezi nikachekwa. Kwa hiyo bado huyu ni dhaifu fil ilmi. Haya masala ni masala makubwa sana, na niliwahi kuzungumza kwa vitabu vya Sheikhul Islam havielewi, na kama vya Sheikhul Islam havielewi, basi hata vya wanafunzi wake pia hutovielewa. Na ukitaka kumuelewa Ibn Taymiyyah na Sheikhul Islam mwanafunzi wake Ibn Qayyim, basi vitabu vyao usivisome kwa chuki na hamasa, visome kwa hudu, bisakina, bila fawda.